Nadhani naona kama nani mamechi yote tunacheza hakuna mechi moja yenye iko ya rahisi. Mamachi yote iko nguvu, tunacheza mamachi nguvu. Nani ba mimi nasema tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu hakuna machi yetu tunacheza kabisa tunaona tuko juu ya timu mwingine, hakuna. Mamechi yote iko nguvu nguvu nguvu. Gisi tunaingiza goli moja. Sie problem yetu haina nani kuingiza goli 5, goli 6. Objectif pointi 3. Tunaingiza goli moja, tunawina, tunafurahi. Na ila na nani sijui kisi mnasema Kiswahili, felicitation. Felicitation na timu ya coach, ni wachezaji wengi wa vijana vijana, wanacheza na roho moja. Bon, peut-être nani ndio nawakosea kidogo experience. Juu saa moja wanaenda mbio, difference ya kwenda mbio na saa moja kupunguza ndio nawakosea. Me iko na timu mzuri, nadhani kama wakaendelea hivi watamaliza hii nani ligi vizuri, watamaliza vizuri.
Maswali kwa kocha?
Bila jibu
Sijamaliza swali, ungesikiliza kwanza nikamaliza swali.
nakusikiliza huko.
Unashinda bila Ibrahim Ajibu ambaye ndo amekuwa tegemeo sana kwenye kikosi, ana assist za kutosha. Kumekuwa na ufinyu sana wa mabao. Labda tatizo nini? Kumkosa Ajibu inaathiri, mnakuwa idadi ya mabao inapungua. Lakini swala la pili, au ulikuwa umeangalia Lipuli kabla ya mchezo au umeikuta tu hapo hapo ukaisoma namna ya kupata pointi tatu?
Wanasema sana kwa gisi sikukuelewa. Wanje tena. Sielewi vizuri. Wasema ajibu gisi ajibu haiko. Donc tunapata nani kuingiza tunaingiza goli moja. Kikua tunaingiza goli mingi. Donc inaonyesha kama Ajibu ni mtu wa lazima sana kwa timu yetu.
Kabla ya mchezo ulikuwa umepata muda wa kuangalia timu pinzani unacheza nayo leo?
Nani mimi naliwaambia kama angalia Dante haiko, mwenye anaingia anafanya kazi, tunawina. Kevin haiko, mwenye anaingia anafanya kazi, tunawina. Ajibu haiko, mwenye anaingia na mkambo anafanya kazi, tunawina. Sasa mtaenda kuniambia sema kila mara Ajibu akakosa, huyo akakosa, kuna kwa hivi. Si objectif yetu haina kuingiza goli 6, haina kuingiza goli 3, tuwine match. 3 points. Juma kesho nitawaletea nani briefing yangu yote. Mkaangalia briefing yangu nitawatilia pale briefing ya match. Nitawaonesha. Unaweza enda utwale, unaweza utwala pale sasa hivi. Ukwe nayo hata mimi nikamaliza nitawaonesha wakati conference inamalizika. Wewe mwambia coach na wewe akupatie yote ulete. Kwenda. Donc si hatuna kusema kama objectif tuingize magoli mingi nane. Eske tulipata namna kuingiza goli mbili leo? Ndio. Ajibu ukua ule nani alete ile pass kwa Makambo kushindwa kuingiza goli. Kama Makambo anaingiza goli, haina nani na comparison na nani na Ajibu. Mwingine alileta pass, Makambo ndio anashindwa kuingiza goli. Si hatuna ile problem ya kusema kama kitu. Mimi nafurahi kweli, naangalia timu kufuatana na matatizo ya wachezaji wangu na namna wanacheza hii mechi kila mara. Nadhani hata wewe hauwezi niuliza vile. Niko na watoto wenye wanajitolea sana sana. Wanajitolea. Meila wowote mwenye anaingia anafaa kazi yake. Ajibu akakuwa anatusaidia. Wewe mwenyewe unasema leo haiko atukuingiza magoli mingi. Haya, ndio ni mtu mkubwa sana kwa timu yetu. Meila akukua atulie. Atulie. Akukua ule atacheza. Inafaa tu afanye namna moja timu iwine tupate pointi hii 3. Ndio mwisho. Na unajua kama nani system yetu tunacheza. Si tunacheza system yetu.
Striker wetu mpia wote atapata, anapata mkongo nyuma. Tunacheza 3 4 2 3 1. Okay? Ile system iko system ya nani? Ile system iko system yenye kama hamuna wachezaji wenye kuwa na pumuzi mingi sana. Kwa wale watatu wanacheza midfield, Kamsoko, Faisal, leo nani alicheza? Maka. Kama wale watatu hawana pumuzi mingi, ile system haitatumika. Striker wenu atapata mpia kidogo, na wewe mpia wote atapata, atakuwa anapata mpia mkongo nyuma. Si mnaona Makambo, mpia wote anapata iko mkongo, kila mara defense anamkonga po po po. Unasikia? Me njoo ile sasa leo mnaona namtosha Rafael. Sababu gani? Sababu gani? Rafael Kamsoko namna moja. Hawezi chezesha watu wawili wenye weko na kibaya kia namna moja. Utachezesha watu wawili wenye na kizuri ya namna moja, mais hapana kibaya ya namna moja. Okay? Donc pale sasa problem kama ajibu iko. Unasikia? Ajibu na ile technique yake. Mwe hao waandikaji na watu wanane hao wa television wa nini. Si mimi naona ile ma video yenu kila siku wakati nafanya conference. Kila mara mnatia kitu yenye na msema ajibu vibaya. Wakati nasema ajibu ni mchezaji anashinda wachezaji wote wa Tanzania akili. Hata siku moja sikuona mnatia ile. Kila mara mnatia vitu ya ovyo. Hey, ajibu kocha anasema anampa ine kwa nani? Oh, Tambwe hivi na hivi. Me wakati nawaambia ke ajibu ni mchezaji mwenye na akili ya mpira kushindia wachezaji wote wenu hapa Tanzania. Ila inamkosa vitu vingine kwa yeye kuwa mchezaji mmoja mkubwa tena sana. Amseme ile tunacheza system yetu, tunajua kama hatutapata manani mingi sana. Sababu gani? Wale watatu nawaambia wa katikati hawana ile nani vitesse maximal aerobia nguvu sana. Kukamata Ngasa Kaseke nao hawana ile kapasite ya moja kwa moja kwa kuchenga moja kwa moja, asema niende nifanye difference niingize, hawana. Donc inafaa kufanya system gisi wale wachezaji wiko vile na ma difficulté ya nini, unafasha kufanya system yenyewe na kupatia assurance. Assurance ni kusema kama hatukuwa na mpira, tuko na watu 9 wenye watafunga. Hapa naisha kwa mara ngapi hapa? Hakuna hata nani mmoja ananiuliza coach, mlishacheza match 6 hawaingize hata goli moja. Hakuna hata mmoja ananiuliza. Ni kila siku ni ajibu, Tambwe, wani. Ewe umuulize kwa coach wa conference iendelee. Coach, nakuachia wa. Mimi kaanza kusema shishaki.
To exchange Kayaba.